Yebana, leo tuko online kabisa tena sambamba kabisa. Ni pamoja sana ndugu yangu ambao unanifuatilia. Leo tuko na msanii wa Bongo Flava wanamuita Mercy akiwa anatambulisha wimbo wake ambao unaitwa Iyo Mbaya Iyo Mbaya. Mapenzi yanauma pale unapoumizwa. Tutamsikiliza anachokizungumza ndani ya huo wimbo. Mercy, alo kwenye line.
Yes, Shedi.
Habari, mambo vipi?
Kweli kabisa tunamshukuru Mungu anasaidia kwa kweli.
Kabisa kabisa. Uko pande zipi Mercy? Kwa sasa uko pande zipi?
Sasa nipo pande za Arusha, pande za kaskazini huko.
Kaskazini.
Yeah.
Mashabiki wanauliza umekaa kimya sana kwenye game, kisa ni nini?
Na kwa kweli nipo kimya sikatai, lakini kuna mambo tu ambayo yameingiliana, kuna vitu ambavyo vinaingiliana. Kwa hiyo ndio maana nimesitisha, yani kama kwa muda tu, lakini nitakuja kuamka tena upya tena.
Leo unatambulisha wimbo gani katika studio yetu? Ni wimbo gani ambao unapenda kutambulisha leo?
Nautambulisha ni wimbo ambao unajulikana kwa jina anaitwa Hiyo Mbaya.
Hiyo Mbaya. Unaweza ukatest kidogo ili mashabiki wajue ni wewe ama tumebadilishiwa. Watu wanaweza wakasema labda tumefanya uhuni. Hebu test kidogo tusikilize.
Okay. Sijui alinituma nani kupenda sipopendwa, najuta hasira tayari ushaniumiza, nilikupaga moyo tena nikakuthamini kwa sana.
Asante sana, asante sana. Ni wimbo mzuri. Inaonekana uliumizwa ama uliimba tu bila kuumizwa. Kwa nini uliamua kuimba wimbo hiyo mbaya?
Ya awali ya yote niseme kwamba kila kitu, kila msanii kwanza anayetoa nyimbo huwa anatoa kwa ajili ya kuelimisha jamii fulani. Na mimi hii nyimbo sio kwamba ilinitokea mimi, ila ni kwa rafiki yangu wa karibu sana ilimtokea. Sasa nilipoona vile ikabidi ni kwa nini, yani iliniumiza in short, ikaamua niweke hii nyimbo kwa sababu katika maisha hii dunia imezungukwa na vitu viwili vinavyotutesa, mapenzi na pesa.
Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo niliamua kuweka hiyo nyimbo kwa sababu tu ya rafiki yangu kumfariji, kwa vile yani the way alivyonieleza iliniumiza hata mimi, yani jaribu kitu chake nikati imagine kuwa ni mimi ingekuwaje.
Vipi alipousikia wimbo ambaye rafiki yako ambaye ulimuimbia alijisikiaje?
Alijisikia vizuri sana, alifarijika na kusema kwamba kweli wewe ni rafiki bora sana, yaani umeamua kuvaa kiatu changu mimi na kujua ni kiasi gani nayopitia maumivu, kwa sababu hii ukisikiliza wewe unaweza ukahisi kama kweli umetendwa, lakini niliimba kwa niaba ya rafiki yangu.
Asante sana Mercy, ni msanii wa Bongo Flava, au sio?
Ya, nashukuru sana Shabani Shabani TV, tuzidi kuwa pamoja.
Pamoja kabisa. Mashabiki zako unawaambia nini kwa kukuaga?
Shabiki zangu nawaambia kwamba nawapenda sana, bila wao mimi si chochote. Nawapenda sana siku zote, waamini ya kwamba Mercy yupo karibu nao, yaani waabilivu kwamba kuna siku ambayo kila kitu kitakuwa sawa. Nitaenda kuachia video, audio zingine nitaendelea kutoa, kwa sababu kuna wengine ambao nahitaji, kuna wengine nahitaji kutoa nao collab, yani tufanye nyimbo kwa pamoja. Kwa hiyo wasijali, nitakuwa nao pamoja sana.
Pamoja sana ndugu yangu wa karibu, tulikuwa na msanii Mercy. Najua umemsikiliza kabisa vyema. Ni msanii ambaye anaimba vizuri, ni chipukizi lakini yuko kwa kasi kabisa. Basi baki na mimi hapa, usisahau kukomenti na kusubscribe na kulike. Huyu hapa anaitwa Mariam Joseph, yuko pande za Sengerema, anasema Mercy uko vizuri, jipe moyo utatoboa. Wa pili anaitwa Mashaka Lukasi, yuko pande za Mwanza, anasema Mercy jipe moyo, ipo siku utatoboa. Wanaokudharau Watakuheshimu. Huyu wa mwisho, tusome meseji ya mwisho, anaitwa Esther, yuko Bunda. Esther John yuko Bunda, anasema Mercy, nimekupata sana, uko vizuri, endelea, utafika. Huyu hapa anaitwa Lazaro Petro, anasema kawimbo kazuri sana. Basi nawatakia usiku mwema.